Karibu Tuzo Online.
Kwa hiyo lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. La pili niwashukuru wanasoka wote. Wapenzi wa Simba kwa ujumla wao, wachezaji wangu, viongozi wa klabu. Hii furaha sio yangu tu, ni yetu sote. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumepata hii ngao nini?
Ya jamii.
Ngao ya jamii au ngao ya hisani.
Community Shield.
Community Shield, hicho Kiingereza.
Hiyo ngenge.
Kinge hicho.
Kinge.
Kwa hiyo kubwa ni kwamba huu ni mwanzo wa msimu, kwa hiyo ina maana kwamba tumeona mashindano yalikuwa ni mazuri. Hii inatupelekea sisi kuona kwamba sasa tukajiandae vipi, kwa sababu hawa tuliocheza nao ndio washindani wetu kwenye ligi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba tumeziona wenzetu wako wapi, nguvu yao iko wapi, kitu gani kiko wapi. Kwa hiyo na sisi tukajiandae, lakini yote pamoja na kupata hii ngao, lakini pia ndio mwanzo wa ligi. Kwa kuwa ni mwanzo wa ligi, basi tunarudi kwenda kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano yaliyo mbele yetu.
Mwalimu anasema ukipata umepata, lakini mpaka unapata kuna hatua ulipitia.
Naam.
Kwa upande wako, mpaka unapata unakuwa bingwa wa mashindano haya, ulicheza mchezo. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya JKT Queens?
Kwanza haikuwa mashindano mepesi. Unajua mashindano yote ya knockout lazima apatikane mshindi, sio? Kwa hiyo lazima mtoane. Kwa hiyo tulianza kwa kutoana. Tuliwatoa wale watani wetu wa jadi kwa staili hii. Alafu mmoja tena mechi ya finali kwa staili hiyo hiyo. Kwa hiyo lakini ni wapongeze walioandaa mashindano haya. Kwa kweli imetupa kipimo kizuri sisi kama Simba kwamba tumeona kwamba timu yetu ikoje, wapinzani wetu wakoje, tukajiandae vipi kwa ajili ya ligi ijayo. Lakini waambie tu lazima tuwape pongezi sana Shirikisho la Mpira Tanzania, TFF, bodi ya ligi. Sasa hivi unaona jinsi gani timu zetu zilivyo bora. Kwa hiyo hii inamaanisha kabisa kwamba huko mbele tuendako haya mashindano yatakuwa ni magumu. Kwa hiyo ni kama wake up call kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunaenda kujiandaa vizuri, kuhakikisha kwamba kwenye ligi tunafanya vizuri.
Mwalimu, kwenye hizi mechi mbili zote hakuna matokeo ushindi ule wa moja kwa moja. Kwa maana halisi ni sare, alafu unakwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Hii inakupa kitu cha kukifanyia kazi kuelekea kwenye ligi kuanzia maana yake tarehe 20 sasa.
Labda nikwambie kitu kimoja, haya mashindano yenyewe ndio yalikuwa yako hivyo.
Ndio.
Halikuwa hayataki alama, yanataka matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima apatikane mshindi, sio alama tatu. Kwa hiyo utaona hata strategy yake ya kucheza ni kucheza kimtoano. Kwa hiyo mashindano yalikuwa ni ya mtoano. Kwa hiyo na staili yake ya kutoana na kwa hivyo kutoana toana. Lakini imetufundisha sisi tunaenda kufanya nini kwenye ligi ambayo inakuwa inatafuta alama. Kwa hiyo naamini kabisa imekuwa ni kipimo kizuri, imekuwa ni mashindano ambayo kama nilivyosema awali ni wake up call kwetu kuonyesha kwamba mbele ligi hii itakuwa ngumu kiasi gani.
Kucheza na bingwa mtetezi Mwalimu Juma Mgunda ni kipimo sahihi cha wewe, kwa sababu pia unagombania ubingwa msimu huu. Ni kipimo sahihi kwa wewe kuelekea msimu mpya.
Mimi nasema haya mashindano yalikuwa ni kipimo sahihi kabisa. Sasa umeshawajua kabisa wapinzani wako wakoje, na wewe ukajiandae vipi ili kupambana nao. Kama kwenye knockout wamecheza hivi, kwenye ligi watachezaje? Na kwenye ligi watu wanashindana alama.
Ndio. Ndio.
Umeshanifahamu? Unaweza kuwa na magoli 100 wewe, lakini una alama 2. Mimi goli zangu 8 tu, lakini alama 9. Nani bingwa?
Bingwa wewe.
Sasa.
Lakini boli imetembea ile vijana ambao walichokifanya umefurahishwa na.
Umenifurahisha sana kwamba nimejua kwamba nimeishia wapi na nitaendelea wapi. Lakini kubwa tuzidi muomba Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Mungu ni mwema wa kila jambo.
Hongera sana.
Salama.